Kuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i katika siasa za humu nchini ni pigo kubwa kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, wadadisi wa kisiasa wakisema kuwa makaribisho ya Matiang'i jana yameweka bayana kwamba yeye sasa ndiye kiongozi wa jamii ya Omogusii na huenda akaathiri eneo hilo kisiasa na hasa kwenye debe mwaka 2027. Kulingana na wachanganuzi wa kisiasa, hatua ya Odinga kuungana na Rais William Ruto imeonekana kama usaliti mkubwa, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau.
Urejeo wa aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i siku ya Ijumaa, kaunti za Kisii na Nyamira, huenda ukamzika katika kaburi la sahau kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, kwani Matiang'i sasa ndiye kiongozi wa Omogusii, eneo ambalo lilimkemea Odinga kwa usaliti mwezi Machi mwaka huu baada ya Odinga kufanya handisheki na Rais William Ruto.
Raila does not have the influence he used to have. It's gone. Huh? In part because he is perceived to have betrayed the cause. It does not matter how much he tries to explain. The image is that you betrayed the cause, and therefore your influence is irrelevant.
Katika makaribisho ya Matiang'i hapo jana kaunti ya Kisii, viongozi na wabunge wa chama cha ODM wakiongozwa na gavana wa Kisii Simba Arati walimuidhinisha Matiang'i kuwa mgombeaji urais wao mwaka 2027.
Tumetoa ndugu yetu Okengo Fred akutane na kila mmoja ambaye anagombea kiti, na sisi hatutatusi mtu yoyote.
Akitangaza azma yake ya kuwania urais, Matiang'i alisema yuko tayari kurekebisha Kenya, msemo ambao wadadisi wanasema una uzito, kwani ubabe wa Ruto na Matiang'i ulianza wakati wa utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakati ambapo Matiang'i kama waziri alikuwa na mamlaka zaidi kuliko Rais William Ruto aliyekuwa naibu rais.
It also implies that President Ruto is very vulnerable. And so you have people are jostling for positions who is likely to replace Ruto. And that's what we see. That's what we are seeing all these things. And say, oh yeah, he's going. So who will take over? And now that's where the crux of the matter is.
Je, Matiang'i atazamisha merikebi ya Ruto mwaka 2027? Mdadisi wa kisiasa Profesa Macharia Munene anasema Matiang'i ana mitego katika ziara yake ya kuwania urais, mojawapo ikiwa ni kashfa ya shamba la Ruaraka na mauaji ya Mto Yala.
A more serious allegation is one involved in thievery, grabbing of public land. The school saga, No, not so far from here. That one he has not been able to explain himself to the satisfaction of many people. It's likely to come up more. And if there were other incidents like that one, they'll be brought out in order to derail him. It should he appear as if he's making headway.
Katika upande wa upinzani, Matiang'i lazima azungumze na vigogo wa upinzani akiwemo Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, George Natembeya na wengineo. Eneo la Omogusii kwa mara ya kwanza limeonekana kushikana tangu enzi za miaka ya 90 chini ya mzee Simeon Nyachae. Apollo Kamau, TV47.